La polisi mkoani Shinyanga lilipata taarifa fiche za uwepo wa jambazi mmoja aitwaye Idd Masasi mwenye umri wa miaka 43 mwenye makazi yake hapa mjini Shinyanga maeneo ya Ndembezi, manispaa ya Shinyanga, pia na makazi mengine jijini Dar es Salaam kule Kigamboni. Mtuhumiwa huyu alikuwa anatafutwa kwa muda mrefu kwa makosa ya unyang'anyi wa kutumia silaha, hasa matukio haya alikuwa aliyafanya jijini Dar es Salaam, na taarifa fiche zilieleza kwamba jambazi huyo amekimbilia hapa mkoani Shinyanga baada ya kutenda matukio ya unyang'anyi wa kutumia silaha kule Kigamboni, jijini Dar es Salaam, na kwamba taarifa zilieleza anapenda kutembelea maeneo ya Nguzo Nane, soko la Nguzo Nane, manispaa ya Shinyanga kwa ajili ya kusoma maeneo ya kwetu ya Shinyanga ili baadaye aweze kufanya uhalifu, hasa kwa kuzingatia kwamba eneo hilo lina wafanyabiashara mbalimbali. Na kumbukumbu zinaonyesha kwamba jambazi huyo alishawahi kuhukumiwa kifungo cha miaka 30 jela kwa kosa la unyang'anyi wa kutumia silaha mwaka 2011 na kutumikia adhabu hiyo katika gereza la Butimba mkoani Mwanza, na baadaye alitoka baada ya kukata rufaa. Kwa kushirikiana na kikosi kazi cha askari toka jijini Dar es Salaam iliweka mtego maeneo ya Nguzo Nane, na ilipofika majira ya saa 5 asubuhi jambazi huyo alifika eneo hilo. Hata hivyo, kikosi kazi hiki walikuwa tayari wameshamuona, na jambazi alipobaini kwamba waliokuwa wakimfuatilia ni askari polisi, alianza kukimbia. Ndipo polisi walimuonya kwa kupiga risasi mbili hewani, lakini jambazi huyo hakuweza kusimama. Ndipo askari waliamua kufyatua risasi mbili, kufyatua risasi ambazo ziliweza kumjeruhi jambazi huyo mguu wa kushoto na sehemu ya mgongoni, na hivyo jambazi huyo aliweza kukamatwa. Aidha, jambazi huyo alikimbizwa hospitali ya rufaa mkoa wa Shinyanga kwa ajili ya matibabu ya majeraha aliyoyapata, na alifariki dunia wakati anapatiwa matibabu, na mwili wa marehemu umehifadhiwa hospitali ya rufaa mkoa wa Shinyanga kwa ajili ya uchunguzi. Nitoe wito kwa wananchi wa mkoa wa Shinyanga kuendelea kushirikiana na jeshi la polisi kutoa taarifa za uhalifu na wahalifu ili mkoa wetu uendelee kuwa salama. Aidha, nitoe onyo kali kwa wahalifu wote kuwa mkoa wa Shinyanga sio sehemu rafiki ya kutenda uhalifu au sio sehemu ya kukimbilia wahalifu kujificha baada ya wahalifu kufanya uhalifu katika mikoa mingine, kwani sisi jeshi la polisi tumejipanga vizuri kukabiliana nao. Aidha, mhalifu yeyote atakayethubutu kufanya uhalifu atakamatwa na kufikishwa kwenye vyombo vya sheria. Na niwaambie tu wahalifu watambue kwamba sehemu ambayo wapo na sisi jeshi la polisi tu.